Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254. Hatimaye muungano wa Kenya Kwanza umeweza kufunguka na kuweka wazi kwamba hautakubali kuweza server za IEBC ziweze kufunguliwa ama pia kuweza kuwarejesha wale ambao makamishna wa IEBC ambao waliweza kujiuzulu na wengine ambao waliweza kufutwa kazi. Kulingana na yule ambaye ni kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, ambaye pia ni mojawapo ya viongozi wakuu ndani ya muungano wa Kenya Kwanza, wameweza kufunguka na kusema kwamba hawataweza kukubali server za IEBC ziweze kufunguliwa wakati ambapo mazungumzo yatakuwa yanafanyika baina ya muungano wa Kenya Kwanza na upande wa upinzani. Aidha, kulingana na Kimani Ichung'wah anasema kwamba lengo lao kama Kenya Kwanza watakuwa wanazungumzia masuala jinsi ya kupunguza gharama ya juu ya maisha na vilevile kuangazia uteuzi wa makamishna wa IEBC, lakini wakisema kwamba hawataweza kuwaruhusu wale makamishna ambao walifutwa kazi. Nazungumzia Cherera 4 ambao waliweza kuondolewa kuweza kurejea kazini. Kulingana na Kimani Ichung'wah anasema kwamba hilo halitaweza kukubalika. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hili kwamba zile server za IEBC sasa zitaweza kufunguliwa na wala Kenya Kwanza hawataweza kubali masuala hiyo. Ikumbuke kwamba muungano wa Azimio la Umoja umesema kwamba lazima server za IEBC ziweze kufunguliwa ili kubainisha yule ambaye alipata ushindi.